Wewe ni nani? Na umekuja kufuata nini katika himaya yetu? Na kuuliza tena, wewe ni nani? Omukate.
Zizo. Zizo. Kaka Zizo.
Zizo, Zizo. Zizo itakuwa ameenda wapi? Maana nina siku mbili sijamuona. Lakini nakuja kwake hata hayupo. Sasa itakuwa ameenda wapi? Itakuwa yuko wapi? Subira yangu imekuwa refu sana kwake. Lakini mbona hamna dalili ya mtu wote kuwepo hapa? Na mazingira haya yanaonyesha dhahiri kuwa ni yako mpweke zaidi. Isije akawa amepatwa matatizo, na hii himaya kwa sasa ina mengi mabaya, ina mengi maovu. Lakini basi acha tu niondoke.
Dada, tatizo nini?
Najaribu kumfikia yule kijana. Ni nani na anataka nini katika himaya yetu? Na anaonekana kabisa kuwa ni kiburi. Mimi na watu viburi ni vitu viwili tofauti. Kwa kuwa amenionyesha kiburi, nitamuonyesha.
Hapana. Mimi natushauri tumsubiri kwanza ndugu yetu arudi, tuwe na subira. Sawa dada? Usiwe hivyo. Au umeanza kumpenda yule kijana?
Hapana.
Basi usiwe na hasira.
Mbwigu.
Na kwako pia. Kizunga, mguu wapi huu?
Huu mguu unaoona natoka kwa Zizo, lakini kwa bahati mbaya sijamkuta kabisa. Na vipi nyumbani kwako, mnaendeleaje? Walunda, mbona unaonekana hauna amani wala furaha katika nyuso yako?
Kizunga, nyumbani kwangu kuna matatizo.
Matatizo?
Kidagaa? Kidagaa? Kidagaa yuko wapi?
Kidagaa ametoka ameenda kuchukua maji.
Sasa kwa nini amekuwekea chakula asingenisubiri?
Mimi na njaa na njaa.
Shemeji, unaweza ukaniambia mume wako ampatwa na nini?
Shemeji yangu, mimi huyu nimemwokota tu njiani. Sijui hata amekumbwa na nini. Yaani hapo unavyoniona nimechanganyikiwa kabisa, hata sielewi.
Huyu unakaa naye wewe humu ndani. Kila kitu. Kila kitu. Mko wote. Sasa unaniambiaje kiurahisi urahisi tu kwamba uelewi? Naomba uniambie kimemkuta nini mpaka kapelekea kuwa hali hii?
Mimi sijui chochote shemeji yangu. Yaani sijui chochote.
Zende. Kulikoni Zende?
Ya tatizo ndugu yangu kumba. Tatizo.
Walunda, mimi nitakuwepo hapa kwa muda mwingine, lakini kwa sasa naomba uniache niondoke.
Amani kwako mwana Mbwigu. Afadhali tumekutana. Huu mguu ulikuwa wa kwenu. Nimeagizwa na dada Walunda niende kwa Kizunga, ana mazungumzo naye nyumbani. Hivyo basi naomba umfikishie hizi taarifa.
Wewe baba wewe. Kwanza wewe umeshindwa nini kwenda huko? Umeshindwa nini? Baba chamani, tuchigombane. Na kiuno chako kama vile jongoo. Wewe chiujunguke hapa uende kama jongoo mpaka nyumbani. Baba chamani, tuchigombane baba.
Siku zote mbio za sakafuni hatimaye huishia ukingoni. Sasa ni zamu yenu kuwapanua pano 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 bila kupiga kelele, kimya kimya, kimawazo. Na tutakiwasha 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 hata tukiwa sheli. Hatuogopi, hatupoi, hatuboi. Sisi ndio sisi, wengine mafifi, watajua wajui. Au unasemaje?
Mwanangu na wadu, mwanangu na wadu. Nagudi naye mimi huyu. Hivi unakumbuka siku ulinipiga konzi? Sasa leo umeingia mtumbwi wa kibwengo. Lazima nikusanyie tena. Sanyu. Sanyu. Na hapa ishi mpaka aishi.
Basi Kibwengo, usiwe na wasiwasi. Kumbe alikupiga konzi huyu. Na huyu tutampelekea moto.
Hata mimi ndamu sana na huyu anayekatakata kiuno. Nishampiga kijinushoga. Umeona anakatika hadharani. Hadharani. Sasa mkuu, nahitaji unigeie yale mafuta ya ndege yale. Nilainishe kipara, nikipake ili niweze kuwapitisha. Hakuna dhambi mkuu. Mtachinja kama nguruwe pori. Kushoto twende, kulia twende, hakuna dhambi.
Swadeka, swarida. Mafuta umeyapata, kilainishi umekipata. Na mimi nitakusaidia kumpiga kipara.
Tampiga kipara, tampelekea moto, kimya kimya kinyamsisi, tutakiwasha kisawasawa hata kama tukiwa sheri. Hatuogopi, hatupoi, hatuboi. Sisi ndo sisi, wengine mafisi, watajua hawajui. Himaya itawaka moto hii. Tutakiwasha, sema tutakiwasha.
Tunakiwasha.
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 Kwa sauti tunakiwasha.
Tunakiwasha.
Kinyamsisi.
Kinyamsisi.
Kula nina. Mpaka aseme na atasema tu.
We, Kijunga.
Kizunga. Ha! Wamekimbia, wamejifanya wajanja kutukimbia sisi. Yaani wewe unakimbia mkono, mkono wa mtu mkubwa tulanongo. Haiwezekaniki. Lazima tuwapelekee moto. Kibwengo, nitakupa mtumbwi. Sasa utaendesha mtumbwi ya Kibwengo, tutapelekea moto. Na huyu naye bwana Baruti atawalipua kama baruti inavyolipuka. Hatukubali. Vijana wangu wameteketea. Kimungu wamemteketeza, wamemuua. Mwakalinga naye ndo vile vile naye washamteketeza tayari. Sasa nimekuja kufanya malipizi na nitakiwasha kwa hasira, nitakiwasha mimi, kumbe hajanijua. Nikipandisha mashetani mimi nacheza mimi, bye bye koko mimi nitacheza mimi, nitawapelekea moto hawa, himaya nzima nitaiwasha kinoma noma. Watajua hawajui. Iko wazi kama ya mbuzi. Ubaya ubwela anasemaje? Na ubaya ubwela wamekichokoza bea, wamemchokoza bea. Tudapanua panu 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 kimawazo. Kimya kimya kinyamsisi. Na watajua hajui. Bade.
Kipindi ambacho haupo, kuna binadamu ameingia katika himaya yetu. Mpaka sasa tumemkamata na tayari yupo chini yetu.
Bofi. Bofi. We Bofi.
Eh?
Vipi tena, mbona haihai sana?
Ah, bana. Kijunga. Munja wala chijielewi. Chijielewi kabisa munjio bana. Munjio bwana mimi nimekutana na watu hao bwana munjio hata chijielewi. Hao watu wana ticha wewe. Wewe pale wewe najua kabisa wale watu. Na yule mwingine kijini uchoka kabisa ananiambia kupigi ni uchoga. Unjunguke, mimi njunguke. Mimi chikufiji baba yangu. Mwenzako mimi langu inaniuma, mwenzako anachamaja ndiye jamani. Kwa yani sijielewi.
Yaani watu wajui, watu wafahamu, uwaelewi wapi wanatoka. Sasa kwa nini nafikia wakati wanakukimbiza? Na kwa nini wewe ukimbie?
Kijunga wewe baba kama uelewi kwani? Wapo watatu. Kuna wewe mmoja mfupi yule jamani, yule mtoto nyinyi mtu mzima yule jamani. Alafu kuna mwingine wewe unajua bana, ila kuna mwingine mbaba huyo bana, ana ticha huyo. Kwani mwenye ana bidevu devu, yani yupo ama jamani, baba yangu mimi sikufichi. Mimi mwenjio mimi roho yangu inaniuma, tuchigombane. Tuchigombane kabisa kama unanichinikiza mimi kwa nyumbani kwetu bana nichinikize kabisa. Kumbe jamaa bado hapo.
Hawajakufanya chochote.
Ah, we, baba yangu. Wewe kwanza nikwambie, mimi mwenjio ni uchoga akinipati.
Wachawi. Na huyu mbaba ametoka wapi? Hili jitu kubwa kubwa ambalo huyu limfikia mpaka kukimbia, kuogopa na mbio kama hii limetoka wapi? Ah. Ama kweli sasa himaya ipo hatarini. Mwenyezi Mungu tunusuru na hii dhama.
Zizo. Zizo.
Shemeji yangu, samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda kukuita hapa.
Bila shaka unaweza kuzungumza.
Asante. Tatizo ambalo linamkabili mume wako ni tatizo kubwa sana. Hivyo basi anahitajika apate tiba zilizokuwa bora. Kuna sehemu anawezekana akapona kabisa.
Ni sehemu gani hiyo shemeji?
Ondoa hofu. Katika himaya niliyotokea mimi kuna mtu anaitwa Mkwawa. Huyo basi anaweza kumrudisha mume wako katika hali yake iliyokuwa bora na kuwa salama katika maisha yake.
Una uhakika na hilo lakini?
Shemeji, mimi nina uhakika nalo. Tena sina ubabaishaji kabisa kuhusiana na hilo, kwa sababu huyu mtu ninamfahamu na ninajua kabisa tiba zake.
Kama mume wangu atapona, mimi sipingani na hilo.
Sasa basi, inatakiwa kuwa na ujasiri, uvumilivu na chochote ambacho kitaonekana ama kutokea mbele yetu kuhusiana na safari yetu.
Basi sawa.
Katika himaya yetu palitokea maradhi iliyopelekea baadhi ya wanahimaya kufariki na wengine kuondoka. Kitunzi na Kivumbi hatupo nao tena.
Na vipi kuhusu Siwa?